Kwa majina naitwa Bariki Byabashaija. Mimi ni dereva na mwenyekiti wa njia ya Sauti. Kero yetu kubwa sana, ndugu watangazaji, kero yetu kubwa sana imekuwa bajaji. Yaani bajaji imekuwa ni chachu ya daradara. Watu wamenyang'anywa magari kwa sababu hesabu hazifiki. Chachu kubwa sana ni bajaji. Bajaji kwa mfano kama pale Nyegezi Kona zimewekwa kituo cha juu na cha chini. Sasa hivi sisi Marimbe hatuna soko, hatuna minada, hatuna biashara yoyote kule, tunategemea wanachuo. Sasa unapotuwekea bajaji, unatuwekea bajaji chini na juu. Kwa kweli kile kiwango cha matajiri hakiwezi kukamilika, na tayari imeshatuwekea bajaji, wanatuambia hizi bajaji ni za watu fulani, za watu fulani. Sasa serikali kama serikali, serikali kama serikali na mamlaka husika tumejaribu kuzihusisha, mamlaka husika tumejaribu kuzihusisha hizi mamlaka husika. Mtu anafanya kazi akiwa yuko ofisini, mwenyekiti wa njia fulani anapiga simu, jamani, kuna swala, kuna moja mbili tatu, wamelipuuzia muda mrefu sana, watu wamechoka, wamechoka. Maamuzi ya leo walioyachukua ndo kama haya, kusitisha huduma. Hakuna kiongozi wa daladala arositisha huduma au hakuna kiongozi wa daladala arochapa kipeperushi, bali tumechapa sisi madereva kwa sababu tumechoka, tumechoka. Serikali iliangalia jicho la tatu swala la bajaji. Bajaji wamekuwa hawana mipaka. Serikali imetupandishia nauli, lakini bajaji bado wamekuja kushusha nauli. Hakuna abiria anakuja kupanda daladala shilingi 600 akaacha bajaji ya shilingi 500 na wameweka wapiga debe. Angalizo serikali, angalizo kwa sisi wananchi, angalizo. Unakuta mzazi anatoka na mtoto nyumbani, mwanafunzi akifika kwenye kituo cha daladala ambapo kuna bajaji, anapanda bajaji, mtoto wa shule ana 200, anamwacha pale, abebwe na daladala. Yaani daladala imeonekana kama vile ni dampo. Sawa. Serikali iliangalie jicho la tatu daladala, iliangalie sana. Na ndio maana leo hii imekuwa sitofahamu Mwanza kwa sababu huduma ya daladala hamna. Serikali kama wanaangalia, unajua usifanye kazi ukiwa ofisini, huwezi ukajua maumivu watu walioko nje wanafanyaje kazi. Endapo mtu anatoa maelekezo, mkubwa anatoa maelekezo na yule mdogo anatoa maelekezo. Ndio maana ili swala litatusumbua Mwanza, kwa sababu viongozi wetu hawataki kufanyia kazi kile kitu ambacho kilichoweka ofisini. Na sisi wamekaa ofisini kwa ajili yetu sisi. Na kwa nini tuwapelekee sisi kero zetu wanakataa kuzitatua? Mwisho wa siku tunakuwa kero. Wanaanza kutufuatilia, fulani ndo anafanya hivi, fulani ndo anafanya hivi. Wakati mwingine hata uhalifu tunashindwa kuutoa kwa sababu utaonekana fulani ndo katoa sehemu ya uhalifu. Mhalifu yuko sehemu fulani, unashindwa kumzungumza. Ukimzungumza anakamatwa mhalifu, anawekwa ndani. Akishawekwa ndani anaambiwa si fulani ndo kaniambia. Ina maana kwamba hata mengine tunajaribu kuyaficha, lakini imefika sehemu hapa tumechoka. Tumechoka, tumeamua kufanya maamuzi. Hakuna viongozi wa daladala walotushawishi kwamba tugome. Hakuna mtu aloshawishiwa. Sisi tuko barabarani masaa 24. Tunajua maumivu tunayopata. Tunajua maumivu tunayopata. Unatoka nyumbani mpaka familia zingine tumeharibikiwa ndoa watu wengine. Unatoka nyumbani, unarudi nyumbani huna hela, mwanamke anakuambia hela ziko wapi, unamwambia hela sina.
Na ulikuwa kazini.
Ndio ulikuwa kazini saa 10 unatoa huduma, unarudi nyumbani saa 4 saa 5 huna hela. Mwanamke atakuelewa?
Amka saa 9 saa 10 hamna chochote.
Eh? Mwanamke hakuelewi.
Hamna kuelewi.
Hata kama hata wewe utamuelewa.
Kwa kweli serikali, nilikuwa naiomba sana serikali. Swala la bajaji. Swala la bajaji. Bajaji imekuwa chachu sana. Bajaji imekuwa kikwazo sana kutugombanisha na matajiri. Yaani swala la bajaji tusipepese, tusipepese. Kama kuna mtu yuko nyuma, kama kuna mtu yuko nyuma ya bajaji.
Wao ndio wamiliki.
Jamani, jamani, kama ni LATRA tumeingia sana, tumekaa na Arima sana. Arima anatukwaza. Arima ndo anatoa leseni za bajaji. Arima anatukwaza sana watu wa daladala. Unatoa ice katikati ya mji unaingiza bajaji. Ni nini maana yake?
Kweli kabisa.
Kama ni soko huria, basi Arima haruhusu na daladala zisajiliwe katikati ya mji, si biashara?
Ambayo sina kwamba hamna mjini.
Eh? Tufanye biashara katikati ya mji.
Au wote tutoe ice tumiliki bajaji.
Umeona? Kwa sababu kitu kimoja, nilikuwa namuomba sana Arima. Arima tumekaa naye vikao vingi sana kwa mkuu wa mkoa. Hakuna kitu asichokijua. Tulitegemea sisi kama watu wa daladala tulitegemea kwamba ile compression ya bajaji kwenye vituo ipungue, lakini sasa hivi ndio imezidi.
Kila siku zinasajiliwa.
Ndio imezidi. Compression ya bajaji baada ya kupungua, baada ya kupokea malalamishi, bwana, hawa watu wana shida hii na hii na hii na hii, na wala hapa isingefikia huku kote.
Lakini tunaona wingi wa bajaji zinazidi kuingia kila kukicha, wingi wa bajaji zinazidi kuingia kila kukicha, kwa sababu mimi niko Nyegezi Kona pale, mimi ni dereva wa Marimbe, niko Nyegezi Kona, najua tabia zilizoko pale. Tulianza na bajaji mbili, leo tuna bajaji karibia 100. Hivyo nategemea kwamba sisi watu wa daladala tutafanya kazi au ndo yale magari ya paki? Tuwashauri matajiri wauze daradara, tununue bajaji, watu ajiri.
Walete bajaji safi.
Na kwangu ilikuwa ni
Manyonga.
Kwa jina naitwa Shabani Haruna, mweka hazina wa chama cha madereva na daladala mkoa wa Mwanza, Mwaleda. Tarehe 2 mwezi wa 12 mkuu wa mkoa alituandikia barua kuhusu tuje tatue kero zetu. Tulikutana tarehe 6 mwezi wa 12, aliwaagiza halmashauri zote za mkoa wa Mwanza kwamba bajaji isifike mjini. Kilipu tunazo, bajaji zisifike mjini, na kabla ya yote, kabla ya tarehe 25 mwezi wa 12, wakuu wote wa wilaya na wakurugenzi watufate uongozi wa chama cha madereva mkoa wa Mwanza ili tuendelee kutatua kero mbalimbali. Tulilalamikia stendi ni mbovu, hawajalisikia. Ushuru unakera sana. Halmashauri ya wilaya ya Ilemela inalipisha shilingi 1500. Halmashauri ya wilaya ya Magu inalipisha 1500 kila unapokwenda na kurudi, kila unapoingia stendi 1500. Hakuna chochote walichoboresha. Stendi ni mbovu zote. Nyegezi stendi ni mbovu, Buhongwa ni mbovu, Nyashishi ni pabovu. Sasa tumeamua kusitisha huduma. Yote hayo tumeshalalamikia na kwa barua na kwa ushahidi huko ndani ya simu yangu hii. Mimi ndiyo mpeleka barua ofisi zote. Sasa tumechoka, madereva wamechoka. Kwa hili swala haijaratibiwa na viongozi, imeratibiwa na madereva wa mkoa wa Mwanza wa daladala. Sasa Ilemela ni shilingi 1000. Kosta moja inalipa shilingi 8000. Kila wilaya inalipa shilingi 2000. Kila wilaya inalipa shilingi 2000. Haisi wilaya moja inalipa shilingi 1500, wilaya zingine inalipa 1000. Je, hizi wilaya ambazo walizoongeza ushuru wenyewe wameboresha nini? Tumeshalalamikia kwa wakurugenzi hawatuelewi. Sasa suluhisho sisi ni kusitisha usafiri. Pili, haisi imegeuka kuwa dampo. Mzazi anakuja na mtoto wake, yeye anamuacha kwenye haisi, yeye anaenda kupanda bajaji. Ina maana ile bajaji sio usafiri. Kwa nini akumpeleka kwenye bajaji? Anatuletea sisi ndio takataka. Sasa sisi tukisimama ambao sehemu hamna kituo, mnakamata. Haisi inashusha sehemu yoyote, bajaji inashusha sehemu yoyote, inachora sehemu yoyote, inageuka katikati ya barabara sehemu yoyote, iwe mahakamani, iwe sehemu ya kuabudia, iwe msikitini, iwe kanisani, yenyewe inasimama. Yenyewe ina nani nyuma yake? Tunaomba kuna nani nyuma ya bajaji atueleze leo, aje mbele ya umma huu wa dereva madaladala atueleze.